Nimepokea wito kutoka Baraza la Sanaa Tanzania ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 9 mwezi wa 9, ambao ilinihitaji nifike hapa siku ya tarehe 11 mwezi wa 9 kwa ajili ya kikao ambacho ajenda kubwa ilikuwa ni kuzungumza kuhusiana na video ya wimbo wangu mpya wa Ye pamoja na mambo mengine yanayohusisha usajili. Nimeweza kufika, nimekutana na viongozi ambao ndio walezi wetu wa wasanii BASATA. Nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza nao na nimeweza kujifunza vitu vingi kama msanii wa generation mpya. Kuna mabadiliko mengi nimegundua ambayo yapo katika muongozo mzima wa kutoa kazi za kisanaa kama ambavyo mimi nilikuwa nafahamu na namna ambavyo ilivyo, na ni kitu ambacho naamini kila msanii especially generation mpya ambayo imekama sasa hivi, kuna artist wengi ambao wamerise na nafikiri wana kila sababu ya kufahamu hivi vitu ili viweze kuongoza katika kazi husika ambazo wanazifanya. Kwa hiyo tumefika, tumefanya kikao na kimeweza kuwa very productive kutokana na mambo ambayo tumeweza kujadiliana, na mimi pia nikaweza kutumia nafasi hii kuiomba radhi Baraza la Sanaa kama walezi kwa hiki ambacho kilichotokea ambacho kimeleta kidogo hisia tofauti hata kwa watu waliokuwa wanatazama hiyo video. So nipende pia kutumia nafasi hii kuwaomba radhi watu wote ambao wameweza kukwazika na maudhui yaliyokuwepo katika video ya Ye. Nimeweza kuchukua responsibility ya hichi ambacho kimetokea baada ya kufika hapa na nashukuru Mungu tumefanikiwa kuisoti vizuri, lakini nipende kutumia nafasi kuendelea kuwasisitiza especially wasanii wenzangu kuweza kuzingatia mwongozo ambao unatolewa na BASATA, pia kuweza kujisajili. Kuna mfumo mpya ambao kama mimi nilikuwa nimejisajili, lakini nimekuja kugundua hapa nilikuwa kwenye mfumo wa zamani. Kwa hiyo nimeweza kuingia kwenye mfumo mpya wa usajili na nimeweza ku take responsibility kwa kile ambacho nimekifanya kuhusiana na video yangu, na video mpaka sasa hivi imeshushwa YouTube, hauwezi ukapata kuiona, na pamoja na responsibility nyingine ambazo nimechukua kutokana na kikao ambacho tumezungumza, yeah.